A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma inna nashku ilayka faqda nabiyyina salawatuka alayhi wa alihi wa ghaibata waliyina wa imamina wa shiddati az-zaman alayna wa wuqu'il fitani bina wa tadahur al-a'da'i alayna wa qillati adadina wa kathrati aduwina. Allahumma inna narghabu ilayka fi dawlatin karima tu'izzu biha al-islam wa ahlahu wa tuzillu biha an-nifaq wa ahlahu wa taj'alana min ad-du'ati ila ta'atik wal qadati ila sabilik. Ndugu zangu Waislamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ndugu zangu, kwa leo tutazungumzia maudhui muhimu ambayo inasema matukio muhimu kabla ya kifo cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hii ndiyo itakayokuwa maudhui yetu kwa leo, na insha Allah kwa leo hatutaingia moja kwa moja katika maudhui hii, bali tutazungumzia kwa muhtasari kuhusiana na hii maudhui, na insha Allah katika kikao chetu kijacho cha pili tutazungumzia kunako na maudhui hii kwa upana zaidi. Hivyo katika sehemu hii tutaashiria katika vile vipengele vitakavyozungumziwa katika maudhui hii kwa sura ya ujumla na kwa upana zaidi na kwa ufafanuzi zaidi, basi itakuwa ni sehemu ya pili ijayo kuhusiana na maudhui hii isemayo matukio muhimu yaliyotokea kabla ya kifo cha Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, kabla ya kifo cha Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam yalitokea mambo muhimu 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 zaidi, na kufanya bahthi na uchunguzi kuhusiana na yale yaliyotokea kabla ya kifo cha Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam inaweza kuwa ni mojawapo ya yale mambo yatakayotufanya au yatakayotuelekeza na kutufikisha katika ile njia iliyonyooka, njia ambayo kila Muislamu humwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mara tano kwa kila siku, akimuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala amuongoze kuelekea katika njia hiyo, njia iliyonyooka, ambapo huwa tunasema ihdina sirata almustaqim sirata alladhina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Hii ndiyo njia iliyonyooka ambayo kila mwanadamu mwenye kuswali na kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala basi humuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amuelekeze katika njia hii, njia iliyokuwa sahihi, njia iliyonyooka. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam mwishoni mwa uhai wake alielekea katika makaburi ya Baqi. Alielekea sehemu ile ili kuwazuru watu wa makaburi ya Baqi waliozikwa katika eneo hili la Baqi, na alitoa habari sallallahu alayhi wa alihi wasallam kuhusiana na fitina mbalimbali zinazouelekea Uislamu na Waislamu, na alitoa habari sallallahu alayhi wa alihi wasallam za kukaribia kwa mauti yake kuelekea kwa Mola wake mtukufu Subhanahu wa Ta'ala. Akautoa wasia wake kwa Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alayhi. Na katika hotuba hiyo au katika hotuba aliyoitoa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam mwishoni mwa uhai wake, alielezea katika hotuba hiyo na akabainisha na kudhihirisha huzuni yake na jinsi alivyokasirishwa na baadhi ya masahaba, jinsi alivyokasirishwa na matendo ya baadhi ya masahaba, ambapo walitenda matendo ambayo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa hakika hakuyaridhia matendo hayo. Hivyo katika hotuba yake akadhihirisha huzuni yake sallallahu alayhi wa alihi wasallam kuhusiana na matendo hayo ya baadhi ya masahaba. Pia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa katika nyumba ya Bi Aisha, na sehemu hii inakuja bahthi muhimu inayohusiana na swala, ambapo Masunni wanasema kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alitoa amri kwamba Abubakar aende kuswalisha msikitini. Hii ni moja ya kauli za Ahli Sunna wanazozitoa kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipokuwa katika nyumba ya Bi Aisha hakuweza kwenda kuswali msikitini, bali akatoa amri kwamba Abubakar aelekee msikitini na akaswalishe. Na hii hufanywa kuwa ni dalili miongoni mwa dalili zinazotolewa juu ya ukhalifa wa huyo Abubakar. Mazungumzo muhimu yatakuwa katika nukta hii, ambapo tutafanya uchunguzi kwa kina zaidi ili tujue, je, ni kweli kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alimwambia Abubakari aende kuswalisha msikitini au la hajamwambia swala hilo, bali Abubakar alikuwa ni miongoni mwa masahaba ambao Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliwaamrisha waambatane na jeshi la Osama kuelekea katika vita. Haya yatabainika katika sehemu ya pili ya maudhui yetu, ambapo tutajua je, Abubakari alikuwa ni miongoni mwa wale ambao Mtume aliwaamrisha watoke katika mji wa Madina kuelekea vitani wakiwa katika jeshi la Osama wakiongozwa na huyo Osama bin Zaid ambaye alikuwa ni kijana mwenye umri wa miaka 18. Je, Abubakari alikuwa naye ni miongoni mwa walioamrishwa kuambatana na Osama au hakuwa miongoni mwa hao walioamrishwa kuelekea huko katika vita wakiwa chini ya uongozi wa Osama bin Zaid? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, baada ya baadhi ya masahaba kukhalifu amri yake ya kuelekea katika vita wakiwa chini ya uongozi wa Osama, basi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alisema maneno haya yafuatayo: la'anallahu man takhallafa an jeshi Osama. Anasema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwamba laana ya Mwenyezi Mungu iwe kwa yeyote yule ambaye amekhalifu jeshi la Osama, ambaye amekataa kuambatana na kuungana na jeshi la Osama bin Zaid. Laana ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iwe juu yake. Hii ni sehemu ya matukio yaliyojiri katika mwisho kabisa wa maisha ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Pia katika bahthi hii tutazungumzia kuhusiana na hadithul qirtas au hadithul qalami wal qirtas, ambayo ni hadithi iliyonukuliwa katika vyanzo mbalimbali vya Shia na Sunni. Mwisho kabisa wa uhai wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ulitimia akiwa mikononi mwa Al-Imamu Ali alayhi salatu wassalam, kwa maana kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipofariki, basi alifariki akiwa amempakata Imamu Ali alayhi salatu wassalam na akiwa ameegemea katika kifua cha Al-Imamu Ali alayhi salatu wassalam. Imamu Ali alayhi salatu wassalam alikuwa ni wasii wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na baada ya kifo cha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, basi Imamu Ali alayhi salatu wassalam alitekeleza wasia wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ambapo alimuosha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akamvisha sanda, akamswalia na kumzika Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Rehma na amani za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake na juu ya ahlul baiti wake watukufu. Ndugu zangu, katika kitabu kiitwacho Tabaqat, ambacho taban ni miongoni mwa vyanzo mu'tabar vya Ahlus Sunna, katika kitabu hichi mujallad wa pili ukurasa wa 204 kimenukuu namna hii kama ifuatavyo, kwamba kabla ya maradhi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kuwa makali na kuwa mazito zaidi, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliambatana na kundi la baadhi ya masahaba wake, ambapo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliwachukua masahaba wake kadhaa akaambatana nao kuelekea katika eneo la Baqi. Na hapa kuhusiana na hili kuna ikhtilaf baina ya Shia na Sunni kwamba je, ni kweli kwamba Al-Imamu Ali alayhi salatu wassalam alikuwa ni miongoni mwa watu hao walioambatana na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kuelekea katika eneo la Baqi au hakuwa miongoni mwao? Ala kulli hali, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akiwa na hao baadhi ya maswahaba wake walielekea kuzuru watu wa Baqi, watu waliozikwa katika eneo hili la Baqi, ambapo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alisema kwamba nimeamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwaombea msamaha na maghfira watu wa Baqi, watu waliozikwa katika ardhi ya Baqi, ambapo alisimama sallallahu alayhi wa alihi wasallam katikati ya makaburi ya Baqi na akafanya ziara yake, ambapo alianza kwa kusema assalamu alaikum ya ahla alqubur, amani iwe juu yenu enyi watu mliozikwa katika makaburi haya ya Baqi. Na akazungumza sallallahu alayhi wa alihi wasallam mengi zaidi, ambapo kuzungumza kwake ilikuwa ni kama kwamba anawazungumzisha watu waliozikwa katika eneo la Baqi, lakini nia, madhumuni na makusudio ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ilikuwa ni kuwafikishia ujumbe na habari wale walio hai. Hivyo wakati anazungumza sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa akiwazungumzisha au akizungumza na watu wa Baqi waliozikwa katika eneo hilo la Baqi, lakini lengo lake ilikuwa ni kuwafikishia habari wale watu ambao wapo hai. Hivyo sallallahu alayhi wa alihi wasallam alitumia ule msemo usemao kwa Kiswahili, uambie mlango mpaka ukuta usikie. Hii Ina maana kwamba maneno ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliyokuwa akiyazungumza pamoja na watu waliozikwa katika eneo lile la Baqi ilikuwa ni kuwafikishia ujumbe wale ambao bado wapo hai, wale masahaba wake, ili watambue kwamba ni yepi yanayouelekea Uislamu, ni yepi yatakayotokea baada ya yeye subhanahu wa ta'ala kuaga dunia. Hivyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliongea mengi pale katika eneo la Baqi akiwa na masahaba wake. Katika sehemu ijayo tutayazungumzia hayo yote ambayo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliyaashiria katika eneo hilo la Baqi. Alizungumza mambo gani sallallahu alayhi wa alihi wasallam? Ni namna gani sallallahu alayhi wa alihi wasallam alivyotoa habari kuhusiana na kukaribia kwa kifo chake? Je, wale wa masahaba ambao walipokea amri ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ya kuambatana na jeshi la Osama bin Zaid walitekeleza amri hiyo ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam au hawakuitekeleza amri ya mtukufu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam? Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipowauliza ni kwa nini hamkuambatana na jeshi la Osama pindi nilipokuamrisheni, basi tutajua ni jinsi gani walivyojibu hao baadhi ya masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam waliokhalifu amri ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na tutaona ni yapi yaliyotokea pindi maradhi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam yaliposhadidi zaidi na yakawa makali zaidi, ambapo aliamrisha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aletewe kalamu na karatasi ili auandikie umma wake mambo ambayo hawatokuja kupotea baada yake wala kuikhtilafiana. Lakini yalitokea yaliyotokea, ambayo nayo ni sehemu ya maudhui yetu ya pili inayokuja biidhnillah kuhusiana na hili tulilolisema kwamba ni matukio muhimu yaliyotokea kabla ya kifo au shahada kama tutakavyoona ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Insha Allah tunakuageni tukisema Allahumma ajil liwaliyika alfaraj. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.